Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kiti, nimesikia, sina uhakika kwamba kuna tozo nataka kuletwa hapa ya kutoa msamaha kidogo kwa mafuta kutoka nje. Maoni yangu ni kwamba mafuta ya kula kutoka nje yaongezwe kodi ili viwanda vya ndani vifanye kazi, wakulima wetu watengeneze alizeti, tena ni mafuta safi hayana chemicals, tuwainue wakulima wetu. Kwa Mheshimiwa Waziri, usithubutu kupanga kuleta tozo ya kushusha mafuta kutoka nje ya kula. Leta hapa tupendekeze tuongeze kodi, watu wetu walime alizeti na viwanda vidogo vidogo. Eneo lingine kuna juisi hapa tunapewa chemicals. Watu wanalima matunda, maembe yanaoza na yenyewe concept zile kutoka nje za chemicals, waongeze kodi ili matunda ya kwetu yauzwe, machungwa yasiharibike, maembe yasiharibike, watu wetu wanufaike, na hiyo ndio kuwasaidia uchumi uweze kupanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama kuna mpango uache kabisa, hatutaunga mkono. Umetoa taarifa yako, umesema kusimamia matumizi ya fedha na nidhamu ya fedha za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza hongera, nilikuona Singida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, klipu imetembea mtaani inaonyesha kwamba kuna watu wawili, sio Singida Manyoni, wamegawana fedha milioni 500. Kule majimboni kwetu kuna wananchi ambao leo ameenda hospitali amekosa dawa kwa sababu hana pesa, lakini kuna watu wawili wa Tanzania kutoka halmashauri wamegawana milioni 500. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo ambalo umepaswa kusimama kwa kweli ni matumizi ya fedha za umma. Matumizi, na hizi taarifa za nani ameiba, nani amekula mabilioni, ripoti ya CAG, hiyo ndo kazi ambayo bunge hili na Watanzania na serikali wanapaswa kufanya. Pesa tukikubaliana kwamba inalipo kodi iende tulipokubaliana. Na Mheshimiwa Balozi, huyo ulikuwa China. Juzi tumeona Wachina wanasema kuna mawaziri wawili wamekula rushwa wananyongwa. Sisi na hao watu ambao wanaiba hapa Tanzania, sisi tuwanyonge tu. Mwenyekiti wa kamati anasema kuna fedha imekaguliwa na hoja za serikali za ukaguzi miaka 19 tunapiga kelele hapa. Sasa kama kuna mtu aliiba mwaka jana akaachwa, mwaka huu sitamwacha. Sasa lazima tuwajibishe watu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza kwenye bunge hili tumepitisha bajeti nyingi, kila tukipitisha hapa, kwa mfano kwenye mafungu yote kwenye wizara hatukutenga fedha ya rushwa, lakini kwenye ripoti kuna mtu amekula rushwa mahali. Hatukutenga fedha ya anasa, kuna mahali watu wamekula fedha ya wananchi. Waheshimiwa wabunge, situkubaliane kwamba tukitenga fedha, South Africa wameunda kamati ya kufuatilia maazimio ya bunge. Wakishapitisha baada ya miezi 6 lazima serikali ije hapa ituambie nani aliiba na yuko wapi, alipewa adhabu gani. Hawa waliopo serikali wataogopa. Lakini kama kuna mtu amepewa ofisi ya umma asimamie mapato ya serikali, asimamie mradi ukaa miaka 10, umekaa miezi 3, sisi tunatenga fedha? Hapana. Tutange utaratibu, tuunde kamati ya bunge, akisema maazimio hapa, kamati ile baada ya miezi 6 atuambie, atajwa mtu kwa jina bila kuangalia sura yake. Ndio utaokoa fedha za umma na bunge hili litaheshimika na serikali itaheshimika. Watanzania wanataka maendeleo, wanataka kulipa kodi, lakini kama watalipa kodi ambayo watu wanagawana mtaani, alafu mtu ana VX, mtu anamiliki majumba hapa, lakini biashara yake haijulikani, anakula mkanda nje, haijulikani anafanya kazi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulete nidhamu ya Watanzania. Balozi ulikuwa China, tunyonge watu, mnaogopa nini? Hawa wanaua watu kwa nyuma madawa, wanaua watu kwa presha, watu wamefisiwa nyumba zao kwenye mikopo ya makandarasi hawajalipu. Kuna Mtanzania kwanza amesoma kwa hela zetu, alafu kapewa heshima na Mheshimiwa Rais au chombo kingine, alafu ni mwizi, si tumchekee? Tunyonge watu wabunge, tunyonge hao watu. Hawa tuwanyonge ili tuweke nidhamu ya fedha serikali. Hayo matilioni tunapitisha, lakini tunataka mwakani akija waziri atuonyeshe kwenye mifuko maalumu amepeleka 100% na miradi ya maendeleo imekamilika. Watanzania watashukuru sana, watapiga makofi. Pale na hayo, naunga mkono hoja tunyonge watu ambao ni wezi wa nchi hii ili tuweze kuheshimiana. Asante mwenyekiti.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.